Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV unapata kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike ambaye nakupa habari mbalimbali zinazohusiana na tiba lishe. Karoti na maajabu yake. Karoti ni moja ya viungo ambavyo watu wengi wanavitumia kuweka kwenye vyakula ili kuongeza ladha ya mvuto wa rangi. Ni miongoni mwa mazao kadha ya bustani yenye thamani kubwa sana. Inahitajika uangalizi mdogo tofauti na mazao mengine na hivyo kuifanya kuwa miongoni mwa yale inaweza kusimamiwa na hata mtu ambaye ana shughuli nyingi. Karoti zina faida nyingi kiuchumi. Hekta hutoa wastani wa tani 7 hadi 15. Sina uhakika iwapo wapishi wengi wanafahamu iwapo kiungo hiki kina utajiri wa virutubisho na madini muhimu vinavyosaidia kumkinga na kumtibu binadamu dhidi ya magonjwa mbalimbali yakiwemo matatizo ya uoni hafifu, ngozi na nywele pia. Karoti pia ina uwezo wa kuimarisha afya ya ngozi kwa kuwa ina wingi wa vitamini A ambavyo inajenga afya ya mwili. Kunywa juisi ya karoti kila siku ni nzuri na ni vema ukafanya hivyo kila siku kama una uwezo. Hii ni kutokana na faida ya juisi hiyo kiafya. Miongoni mwa faida hizo ni kuimarisha utendaji wa kazi wa mfumo wa umeng'enyaji chakula tumboni. Inasaidia kuongeza uoni kwa mtumiaji kwa kuwa ina wingi wa virutubisho lutein na beta carotene. Si hapo tu karoti kuishia. Aidha, juisi ya karoti pia inasaidia kurekebisha kiwango cha sukari ndani ya mwili wa binadamu, kuondoa pia na sumu. Mchanganyiko wa juisi ya karoti na tangawizi hufanya mtu kuwa na suluhisho mara kwa mara katika nywele zake na kuwa na imara. Hivyo, juisi hii ni nzuri kwa wanawake wanaopenda urembo wa nywele. Halikadhalika, inakinga dhidi ya saratani. Juisi ya karoti yenye mchanganyiko wa tangawizi inasaidia kukinga mwili dhidi ya matatizo ya saratani mbalimbali kwa aina zake zote ambazo zipo. Pia inalinda meno na fizi. Karoti pia inatoa ulinzi wa kinywa. Tumia glasi moja ya juisi iliyochanganywa na tangawizi baada ya kula. Inasaidia kulinda afya ya kinywa. Faida nyingine ya juisi ya karoti ni kuimarisha kinga za mwili na kulinda dhidi ya magonjwa mbalimbali yakiwemo matatizo ya macho kwa kuwa ina vitamini A vya kutosha. Pamoja na hayo, ina uwezo wa kuimarisha mifupa kwa kiwango kikubwa sana kwa kuwa ina madini ya potassium. Sanjari na hayo, mchanganyiko wa matunda ya aina tatu yaani matikiti, tufaa ambalo ni apple pamoja na karoti unajenga na kuimarisha kinga za mwili endapo utaandamwa na kuzingirwa na magonjwa mbalimbali. Matunda hayo yanatakiwa yaoshwe vizuri, yatolewe magamba na mbegu, baadaye yasagwe, tufani liwe la kwanza, kisha tikiti maji na baadaye yachanganywe pamoja na karoti. Baada ya mchanganyiko huo kusagika, unashauriwa kuchuja mara moja na kuweka kwenye jagi. Ni vema ukatumia bila kuongeza sukari. Basi kama huwezi kutumia bila sukari, basi ongeza kidogo. Tumia mchanganyiko huu kunywa asubuhi na jioni kila siku kikombe kimoja. Ukifanya hivyo utaona mabadiliko ndani ya mwezi mmoja. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Dr. Mandai TV. Kikubwa ambacho natakiwa kufanya ni kupata masomo mbalimbali na kusubscribe ili kupata masomo ambayo mtaalamu Mandai anakuwa anaandaa hapa kwa kina zaidi. Tunasoma pamoja na tunajuzana kwa pamoja.